Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki ya kuletea kisomo cha sauti cha makala inayoitwa Kubainisha Upotoshaji wa Kijana Huyu juu ya Mwanawachuoni Huyu, sehemu ya kwanza, pamoja na kubainisha shubha nyingine, ikiwa ni katika silsila na mfululizo wa kuwajibu wenye shubha za kimanhaj. Nukta ya kwanza: tuhuma ya tashaddud au ukali kwa Sheikh Rabii'. Ukali dhidi ya watu wa batil ni manqaba, yani sifa nzuri ya ubora mbele ya salaf, yani wema waliopita, na kuwatuhumu masalafi kwa ukali ni katika waliokuja nayo watu wa bid'a na mahizbi. Amesema Sheikh Al-Allama Al-Imam Rabii' bin Hadi hafidhahullah, nasema enyi ndugu, hakika ukali dhidi ya watu wa batil ulikuwa kwa salaf, yani wema waliopita, ni wenye kuhimidiwa, yani wenye kusemwa kwa uzuri, na wakali kwa watu wa batil walikuwa ni wenye kuhimidiwa mbele ya Ahlu Sunna, kama vile Hammad bin Salama na Abu Ishaq Al-Fazari. Ama katika zama hizi basi zimebadilika hali kwa sababu ya irjafu, yani uenezaji uvumi mbaya au propaganda mbaya, irjafu ya watu wa bid'a na mahizbi, miongoni mwao Ikhwanul Muslimun na Maqutbi. Pamoja na kuwa wao ni mutashaddidun, yani wakali katika ahkamu zao kuhukumu umma kwa mtu mmoja mmoja na makundi, na baina ya ahkamu zao katika takfir, yani kukufurisha, haswa juu ya masalafi, basi wao ni mutashaddidun juu yao zaidi na zaidi, na ukali wao wanaufanya kwa uongo na batil. Pia akasema Sheikh Rabii', hizi ni katika usulubu za maadui wa manhaji ya kisalafi. As-salaf ilikuwa wapo katika wao mutashaddidun, yani wakali, na wapo katika wao wenye upole zaidi na kulegeza, na wala hawakuwa wakishambuliana wenyewe kwa wenyewe, bali walikuwa wanawapa cheo chao na wanawaheshimu wale wanaowashadadia watu wa batil. Unaye Hammad bin Salama anamsifia yeye sifa za hali ya juu al-Imam Ahmad, na anamtuhumu anayemsema vibaya yeye katika dini yake pale anaposema al-Imam Ahmad, atakapomsema yeyote Hammad bin Salama basi mtuhumuni katika dini yake, kwa sababu yeye alikuwa mkali dhidi ya watu wa bid'a. Ukali dhidi ya watu wa batil ni manqaba, yani sifa nzuri ya ubora mbele ya salaf. Lakini sasa hivi walipotujia watu wa bid'a na upotevu na wakazitawala akili za wengi katika vijana, ikaja kuwa ukali juu ya watu wa batil ni madhamma, yani lenye kusemwa vibaya, na manqasa, yani kasoro, na ikaja kuwa kujiachia na muyua, yani kuyeyuka, kutepeta na kulegea katika manhaj ni sifa nzuri ya kipekee na ni utukufu. Kwa masikitiko makubwa, shikamaneni na manhaji ya kisalafi na simameni na watu wa bid'a msimamo wa kisalafi, na haikatazwi uwalinganie wao kwa Allah kwa hikma na mawaidha mazuri, basi wakiitikia alhamdulillah, Na wasipoitikia basi haikatazwi kuwafanyia ukali. Na as-salaf waliwashadidia, yani waliwafanyia ukali watu wa bid'a, na wakaamrisha kuuawa baadhi yao. Katika wao as-salaf wapo waliotunga katika hilo utunzi, yani vitabu vingi. Nini walinukuu humo? Soma ash-Sharia ya Al-Ajurri na soma as-Sunna ya Abdullah bin Ahmad, soma as-Sunna ya Al-Khallal. Hawa hawakusoma hivi vitabu, wakaona msimamo wa salaf juu ya watu wa bid'a na upotevu. Vipi tusimame na Al-Jahmiya? Vipi tusimame na Marafidha? Vipi tusimame na mikia yao? Wengi katika wenye kujinasibisha na manhaji ya kisalafi wakaathirika na hizi harakati yani zinazojinasibisha na Uislamu, na wakaja kuwa watu wa tamyii, yani wanaoyeyusha na kulegeza na kutepesha manhaji, na wanawapiga vita walinganizi wa haki na walinganizi wa sunna, kwa kuwa eti wao ni mutashaddidun, yani wakali, ukali usiofaa. Nukta inayofuata, nini makusudio ya wenye kumtuhumu Sheikh Rabii' kwa ukali na jinsi walivyoficha na kuchezea maneno ya Sheikh Al-Albani? Akasema Sheikh Rabii', na hakika wameathirika baadhi ya ahli sunna kwa haya matangazo ya kampeni mshazari na yenye kuegemea upande mmoja na yenye chuki, basi wakawa wanamsifu Sheikh Rabii' kwa wasifu wa ukali katika usulubu, na hakika wakayatumia na kuyapatiliza watu wa ahwa, yani matamanio, maneno ya almuhaddith mkubwa na salafi mashuhuri Sheikh wetu Al-Albani, ambaye tunamwadhimisha na tunamzingatia kuwa ni katika mujaddidin wakubwa wa Uislamu katika zama hizi. Wakayatumia na wakayapatiliza maneno haya watu wa ahwa, yani matamanio, kuwa kuna katika usulubu wa ndugu yetu Rabii' ukali. Aliyasema haya Al-Albani baada ya kumsifu kwake Rabii' na manhaji yake, na akamsifu Rabii' kuwa hakika yeye ni mbeba bendera ya al-jarh wa ta'dil, yani ilmu ya kujeruhi na kuadilisha, na kuwa yeye Rabii' yuko juu ya manhaj ya kisalafi, na kwamba hakika yeye Al-Albani hajapata kwake Sheikh Rabii' kosa lolote. Wakajitia ujingani ahlul ahwa kuhusu haya maneno ya haki, na wakajitia au wakajikita kwenye wasifu wa ukali, yani ukali katika usulubu, ili wapandikize katika akili za watu, haswa masalafi, kuwa Sheikh Rabii' ni mutashaddid, yani ni mkali, ukali uliovuka mipaka. Nukta inayofuatia, huu ulikuwa ni mtazamo binafsi wa Sheikh Al-Albani na wala si jarh dhidi ya Sheikh Rabii'. Kisha alikuja kumuomba radhi kwa hilo. Akaendelea kusema Sheikh Rabii' hafidhahullah, na hakika waliyafikia walioyataka kwa masikitiko. Basi nikadiriki hiki kitimbi cha watu wa ahwa, yani matamanio. Basi nikampigia simu Sheikh Al-Albani rahimahullah, na nikayakosoa haya maneno na nikamkosoa juu yake. Basi akanikabili kwa upole wake maarufu, na akasema hali ya kuwa anaomba udhuru au anaomba radhi, akasema haya maneno hakika ni mtazamo wangu tu, na akafuatisha kwa kuyakubali Na kuyathibitisha yote niliyoandika, yani kuwa ni ya haki na sawa, haswa kitabu Al-Awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-Qawasim. Alisema Al-Albani neno, akamsifia Rabii' kwa kheri na akasema yeye ni mbeba bendera ya al-jarh wa ta'dil, yani ilmu ya kujeruhi na kuadilisha katika zama hizi. Ehe, ipi rai yenu? Kisha akasema kuwa ana kitu katika ukali. Wakafurahi kwalo hawa watu wa Samia, yani watu wa kuyeyusha na kulegeza manhaj, na wakaruka nalo, yani hili neno. Nikampigia simu yeye Al-Albani nikamwambia, kwa nini ewe Sheikh unanituhumu kwa ukali? Akasema, wallahi huo ni mtazamo wangu tu. Nikamwambia, ewe Sheikh, hakika hili linaidhuru da'wa salafia na linanidhuru. Basi baada ya masiku nikamtumia Al-Awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-Qawasim, nacho ndiyo kitabu kikali zaidi nilichoandika katika vitabu nilivyoandika. Basi akakisoma na akakiunga mkono kwa sababu ni haki. Akasema, umesema haki, basi zidisha ewe Sheikh Rabii', au kama alivyosema rahimahullah. Nukta inayofuata, maimamu wa sunna zama hizi hawakumpinga bali walimsapoti Sheikh Rabii'. Akaendelea Sheikh Rabii' kusema, mimi nimeandika, yani katika kuwaradi watu wa batil, mimi ni mkali zaidi, yani kwa mujibu wa madai yao. Nimeandika kipindi cha Ibn Baz, katika kipindi cha Al-Albani, kipindi cha Al-Uthaymin, nilirad dhidi ya Al-Ikhwan Al-Muslimin na dhidi ya kundi la Tabligh na dhidi ya watu wa bid'a wote. Na wao, yani hawa maulama, wanasapoti hivi vitabu na wanamsapoti Rabii', na hakumpinga yeyote wala hakumsema yeye yeyote katika hawa maulama. Nukta inayofuata, juhudi za Sheikh Rabii' katika kuunganisha baina ya watu wa sunna na kupinga kufarikiana na kuamrisha akhlaqi njema na kupendana. Akaendelea Sheikh Rabii' kusema, na mimi wallahi nina makumi bali mamia ya nasaha kwa vijana wa kisalafi ya kuwa wapendane na kupatana katika yaliyo baina yao, na kuwa wafanyiane udugu katika yaliyokuwa baina yao, na kwamba watumie akhlaqi za juu, yani akhlaqi bora katika kuamiliana baina yao. Barakallahu fikum. Watumie njia ya subra na hilm, yani ustahimilivu na hikma. Katika durusi zangu na mihadhara yangu na katika simu zao ambazo wananipigia kutoka kila sehemu, wallahi ninawahimiza na kupendana na kupatana pamoja. Na hawa ambao wameamka ili kupingana na kupambana na hii manhaj, wallahi wamewachana chana shabab wa kisalafi katika kiwango cha ulimwengu mzima, mashariki na magharibi, wanawachana chana na wanapandikiza katika nafsi zao aqida za batil. Halafu wanatutuhumu sisi kuwa sisi tunafarikisha, yani tunagawanya. Wallahi mimi ninaunganisha baina ya shabab. Na hivi hapa vitabu vyangu na hizi hapa kanda zangu, na zimefanyiwa tafrigh, yani zimeandikwa kwa maandishi. Vyote hivi vinashuhudia kuwa mimi naunganisha baina ya shabab huko Algeria na Morocco na Yemen na Palestina, Sham, kila sehemu naunganisha baina ya shabab ambao najua kuwa hawa ni masalafi, Na naunganisha katika yaliyokuwa baina yao kwa kiwango ninachoweza. Nukta inayofuata, nasaha nzito kwa kila mwenye kujinasibisha na salaf na jinsi alivyokuwa Ibn Baz akiyaradi makosa. Akaendelea Sheikh Rabii' kusema, kuweni wanaume, ikiwa nyinyi ni masalafi, someni manhaji ya salaf kutoka katika vyanzo vyake vya asili na shikamaneni nayo na iumeni kwa meno ya magego, na wala msihofu katika njia ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Na lau atapinda, yani akapondoka baba yako au ndugu yako, lau kama atakuwa mtu wa karibu zaidi kwako, bainisha hakika ya yaliyopo kwake, yani katika kupinda kwake. Hii ni nasaha lillah. Dini ni nasaha lillah, na kwa kitabu chake na kwa mtume wake na kwa watawala wa Waislamu na watu wa kawaida katika wao. Basi ziko wapi aya hizi na ahadithi hizi? Basi wako wapi wale wenye kuwasapoti hawa? Basi ziko wapi hizi nusus, yani ayat na ahadith? Basi iko wapi manhaji ya salaf? Basi iko wapi manhaji ya maimamu Bin Baz na wengineo? Basi iko wapi? Basi iko wapi? Basi Allah wabarik. Mimi najua kuwa hakika kuna kuitangaza fitna na bid'a na kupoteza watu na kuwacheka videvu, yani kuwakejeli kama inavyosemwa. Basi asikuchekeni yeyote popote atakapokuwa, na aliyekosea amekosea. Lau atakosea Ibn Taymiyyah, lau atakosea Ibn Baz, wallahi tunaliraddi kosa lake. Hii ndiyo manhaji yetu, na muwapia Allah ambaye hapana muabudiwa wa haki ila yeye. Mimi nilienda kwa Ibn Baz, alisema Ibn Baz, mimi nitamnasihi. Nikaenda kwake nikasema, imenifikia ya kwamba hakika wewe wataka kuninasihi. Akasema naam. Nikasema, ni zipi hizo nasaha zako? Akasema, nasaha zangu ni kuwa lau atakosea Ibn Ibrahim, yani aliyekuwa mufti mkuu kabla Ibn Baz, au Ibn Baz warad. Na muwapia Allah ambaye hapana muabudiwa wa haki ila yeye. Ibn Baz alikuwa katika muhadhara wowote, katika kikao chochote, anasema mtu neno la makosa anamradi, na watu wote wanajua hili. Wanafunzi wote wa zamani wa chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina wanalijua hili kutoka kwa Sheikh Ibn Baz. Haachi kosa isipokuwa analiradi kosa katika gazeti, katika jarida, katika website. Ibn Baz hanyamazi, analiradi. Barakallahu fikum, na anawahimiza masalafi juu ya kuradi na anawasapoti na anawashajiisha. Hii ndiyo manhaj ya salaf, na ninamuomba Allah atuthibitishe sisi na nyinyi juu yake na aturuzuku basira katika dini. Hakika Mola wetu ni mwingi wa kusikia dua. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Nukta ya mwisho, sifa za ulama juu ya Sheikh Rabii' na jinsi walivyomtetea dhidi ya wapinzani. Nukuu hizi zimetolewa katika kitabu kinachoitwa Athanau al-Badi' min al-Ulama ala Sheikh Rabii' cha Sheikh Dr. Khalid Al-Dhafiri hafidhahullah. Akasema Dr. Khalid, Al-Allama Al-Imam Samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Baz, katika aliyosema anasema Sheikh, Khalid, kwa hakika aliulizwa rahimahullahu ta'ala kuhusu Sheikh Rabii' ibn Hadi na Sheikh Muhammad Aman, basi akasema kuhusu wenye fadhila wawili Sheikh Muhammad Aman na Sheikh Rabii' bin Hadi al-Madkhali, hawa wawili ni katika Ahlu Sunna, na wawili hawa ni maarufu kwangu kwa ilmu na fadhila na aqida saliha, yani njema. Imerekodiwa katika kanda ya Al-As'ilatu As-Suwaidiyya. Sheikh Dr. Khalid anasema, na hakika nimemsikia kwa masikio yangu Sheikh bin Baz rahimahullah akisema kumwambia Sheikh Rabii', ewe Sheikh Rabii', mraddi kila mwenye kukosea. Lau kama atakosea bin Baz, mraddi. Lau atakosea Ibn Ibrahim, yani aliyekuwa mufti mkuu kabla ya Ibn Baz, mraddi. Na akamsifia yeye sifa za juu, na Allah kwa ninayosema ni shahidi. Bali hakika alimpa idhini samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Baz kufundisha katika msikiti wake, yani huko Makka, na hilo ni baada au ni kabla ya kifo chake, kabla ya miezi. Katika inayojulisha ya kuwa Sheikh bin Baz alifariki naye yuko radhi naye, na kama ambavyo Sheikh Rabii' ni katika wakubwa wa wanafunzi wake Sheikh Abdul Aziz ibn Baz na wa zamani wao zaidi. Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani amesema Sheikh Al-Albani rahimahullah, basi ninataka niseme hakika nililoliona katika vitabu vya Sheikh Dr. Rabii', hakika vyenyewe ni vyenye faida, wala sikumbuki kuwa mimi nimeona kwake kosa lolote na kutoka katika manhaj ambayo sisi tunakutana naye na anakutana nasi kwayo, yani tunayokubaliana. Angalia katika kitabu hiki sifa zaidi na utetezi wa Al-Albani kwa Sheikh Rabii' na kumuita kwake yeye ndio mbeba bendera wa al-jarh wa ta'dil katika zama hizi, na kusema kwake kuwa wale wenye kumraddi hawamraddi kwa ilmu na ilmu iko pamoja naye na kadhalika. Anaendelea Dr. Khalid akisema Sheikh Rabii' anahesabiwa kuwa ni katika wakubwa wa wanafunzi wa Sheikh Al-Albani na katika wa mwanzo mwanzo waliosoma kwake. Hakika alimfundisha yeye Al-Albani Sheikh Rabii' katika chuo cha Kiislamu katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen na alisema rahimahullahu ta'ala katika kanda inayoitwa Ittihafu al-Kiram, nayo ni kanda iliyorekodiwa huko Unaiza baada ya muhadhara wa Sheikh Rabii' huko kwa anwani ya kushikamana na kitabu na Sunna. Na hakika nilikuwa nimeambatana na Sheikh Rabii' katika safari hiyo na nilihudhuria kikao hicho. Akasema Sheikh bin Uthaymeen, hakika sisi tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Rabii' bin Hadi al-Madkhali kuzuru eneo hili, hata ajue yule aliyomfichikia baadhi ya mambo ya kuwa ndugu yetu atuwafikishe Allah sisi pamoja na yeye katika upande wa salafia, njia ya salaf, na wala sikusudii salafia kuwa yenyewe ni chama kilichosimama kikipingana na kingine katika Waislamu, lakini nakusudia kuwa salafia au nakusudia kwa salafia kuwa hakika yeye Sheikh Rabii' yuko juu njia au juu ya njia ya salaf katika manhaji yake, Haswa katika kuihakikisha tauhid na kujitenga na yule mwenye kwenda kinyume nayo. Ziara ya ndugu yetu Sheikh Rabii' bin Hadi katika hili eneo letu na hususan katika mji wetu wa Unaiza, bila shaka hakika hii itakuwa na athari nzuri na itabainisha kwa wengi katika watu yaliyokuwa yamejificha kupitia kampeni na kutisha watu na kuachia hatamu kwa ulimi, yani kwa kumsema yeye bila kujichunga na yasiyo ya kweli. Na ni wengi walioje wale wenye kujuta kwa walioyasema juu ya ulama pindi ikibainika kuwa wao hao maulama wako katika usawa au kupatia. Kisha akasema Dr. Khalid, kisha akasema mmoja wa wahudhuriaji katika kanda hiyo hiyo akasema hivi: haya, hapa kuna swali kuhusu vitabu vya Sheikh Rabii'. Basi akajibu Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, lililo dhahiri ni kuwa hakika hakuna haja juu yake, yani juu ya swali hili. Na kama alivyoulizwa Al-Imam Ahmad kuhusu Ishaq bin Rahawayh, Allah awarehemu wote, basi akasema Imam Ahmad, mfano wangu anaulizwa juu ya Ishaq, bali Ishaq anaulizwa juu yangu. Akaendelea Dr. Khalid akasema, na imekuja katika kanda ya kwanza ambayo ipo kwa anwani ya Kashful Litham an Mukhalafat Ahmad Salam kwa njia ya simu kutoka Holland. Swali linasema, ni zipi nasaha zenu kwa yule mwenye kukataza kanda za Sheikh Rabii' bin Hadi kwa madai kuwa hizo kanda zinaamsha fitna na ndani yake kuna kusifia watawala wa ufalme, yani Saudia, na kwamba kusifia kwake kwa watawala ni unafiki? Jawabu, anasema Sheikh bin Uthaymeen, tunaona kuwa hakika huku ni kuboronga na ni kosa kubwa, na Sheikh Rabii' ni katika maulama wa sunna na ni katika watu wa kheri, na akida yake ni iliyosalimika na manhaji yake ni iliyosimama, yani iliyonyooka vizuri. Lakini pale alipozungumza juu ya baadhi ya viongozi kwa baadhi ya watu katika mutaakhirin, yani waliokuja baadaye, wakamtuhumu kwa hizi aibu. Fadhilatu Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fawzan. Na akasema Sheikh hafidhahullah katika utangulizi wake wa rad ya Sheikh Rabii' juu ya Hassan bin Farhan Al-Maliki, akasema Sheikh Al-Fawzan, basi nikaikuta raddi ya Sheikh Rabii' hafidhahullah ni yenye kutekeleza kwa ukamilifu katika maudhui yake, nzuri katika usulubu wake, yenye kumnyamazisha mpinzani. Basi na amlipe Allah yeye kheri na ampe thawabu juu ya aliyosimama kwayo katika kuinusuru haki na kukemea batil na watu wake. Akaendelea Sheikh Dr. Khalid akisema, na aliulizwa Sheikh katika Masjid al-Haram wa Makka katika tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 1424 Hijria. Swali likasema, je, mna nasaha zozote kwa vijana wanaowasema vibaya baadhi ya maimamu wa da'wa salafia kama Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabii' al-Madkhali? Basi akajibu Sheikh Al-Fauzan kwa kauli yake akisema, tuacheni na watu binafsi na qila wa qala, yani maneno maneno kulisemwa, na akasema hawa masheikh insha Allah kwao kuna kheri na kwao kuna baraka kwa da'wa as-salafia na kufundisha watu. Basi lau hawawaridhishi baadhi ya watu, Mtume hakuwaridhisha watu wote, wapo wenye kumkasirikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masuala ya kibinafsi na matamanio haya hayazingatiwi.
Hawa mashaikh tunawadhania vizuri na wala hatujui kwao ila kheri insha Allah, na tunawaombea wao tawfiq. Fadilatu Sheikh Al-Allama Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah amesema rahimahullah katika kanda inayoitwa Al-As'ilatu Saniya li'allamati Diyar Al-Yamaniya, amesema katika watu wajuzi zaidi kuhusu makundi yanayojinasibisha na Uislamu na kuhusu moshi wa makundi zama hizi ni ndugu Sheikh Rabii' hafidhahullah. Yule atakayemsema Sheikh Rabii' kuwa yeye ni hizbi, basi itawabainikia baada ya masiku tu kuwa hakika yeye ni hizbi. Mtakuja kukumbuka hilo. Basi mimi ninawanasihi kusoma vitabu vyake na kustafidi kutoka kwake hafidhahullahu ta'ala. Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Abdullah Asubayil rahimahullah, aliyekuwa imamu wa msikiti mtukufu wa Makka na aliyekuwa raisi wa maswala ya Masjid al-Haram Makka na Masjid an-Nabawi Madina, amesema katika kanda ya Kashful Litham, swali aliloulizwa ni zipi nasaha zenu kwa yule ambaye anakataza kanda za mashaikh wa sunna maarufu, mfano Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah na Sheikh Rabii' bin Hadi Al-Madkhali hafidhahullah, pale anaposema mtu huyo eti kanda zao zinaamsha fitna. Basi akajibu Sheikh rahimahullah, a'udhu billah, a'udhu billah, hapana, tizama hawa mashekhe wawili kanda zao ni miongoni mwa kanda bora zaidi. Hawa wanalingania katika sunna na wanalingania katika kushikamana na sunna, lakini hawasemi vibaya hawa ila mtu ambaye ni mtu wa hawa, yani matamanio. Na wengi katika wanaozungumza dhidi ya hawa ni watu wa makundi na vyama ambao wanajiunga au kujinasibisha na kundi au chama miongoni mwa makundi na vyama. Hawa ndio ambao wanapinga vitu hivi. Ama kuhusu mashekhe hawa wawili wenye kuwa maarufu kwa kushikamana na sunna na akida zao ni za kisalafi, wao ni katika watu bora zaidi. Akaendelea Dr. Khalid akisema, na hakika alimpigia simu mmoja wa ndugu zetu katika tulabul ilm, kumpigia simu Sheikh Subayil na akamuuliza baadhi ya maswali, kisha akajitambulisha na kwamba yeye ni katika wanafunzi wa Sheikh Rabii'. Basi akasema Sheikh Asubayil kumwambia hatoi fatwa yoyote hali ya kuwa Malik yuko Madina. Fadilatu Sheikh Al-Allama Yahya An-Najmi rahimahullah aliulizwa rahimahullah, je, ni sahihi kuwa Sheikh Rabii' ni mmoja kati ya wanafunzi wenu? Basi akajibu kwa kauli yake Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi rahimahullah akisema, Sheikh Rabii' alisoma katika Al-Ma'had Al-Ilmi na mimi ni katika waliomfundisha katika hii maahad, lakini Sheikh Rabii' ni bora kuliko mimi kwa sababu hakika yeye ni mujahid, yani mwenye kupambana jihad katika kuzihuisha sunna na kuziua bid'a na kuwarad watu wa bid'a, na ameihusisha nafsi yake na kitu hiki. Tunamwomba Allah atuwafikishe sote katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Na hiyo ni katika muhadhara wake Jidda tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1423 Hijria.
Na rejea katika kitabu Athanau Albadi' min alulama ala Sheikh Rabii' cha Sheikh Dr. Khalid Aldhafiri hafidhahullah, uone jinsi maimamu na maulama wakubwa wa sunna wa zama hizi walivyomsifia Sheikh Rabii' na wakamuunga mkono katika manhaji yake. Na katika hayo ni barua za Sheikh bin Baz akimshukuru na kumshajiisha kuraddi baadhi katika wenye kukhalif, na yeye mwenyewe Sheikh bin Baz akimwomba Sheikh Rabii' amraddi fulani aliyezungumza katika idhaa ya Qur'ani Saudia na mengineyo. Itaendelea insha Allah. Imehaririwa tarehe 13 mwezi wa Muharram mwaka 1447 Hijriya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.